Ati tunapeana kipande kwa watu ambao sio wa Kenya, na ile IDs ambayo wanaoneshana ilipeanwa 2022. 2022 William Ruto alikuwa president January. Hii watu wamekosa ajenda kabisa. Sasa wameanza kuzunguka na maneno ya fitina. Kuna Wakenya wengi sana ambayo walikuwa wananyimwa vitambulisho kwa sababu ya sababu za kiujinga, na tunajua ile ukora ambayo mlikuwa mnafanya hata hapa Kericho. Because of voter suppression, we have nearly 300,000 citizens who are over the age of 18, but they don't have IDs. Sababu wakienda kwa chief wanaulizwa maswali mingi, hey, baba yako ni nani? Mama yako ni nani? Na watoto wengine pengine hawajui. Sasa baba yako ni nani? Si yule ametoka kwa bedroom na mama yako ndio baba yako. Unaniuliza maswali gani hiyo? Eh? Hii mambo ya kitambulisho kwanza, to me it is a very primitive conversation. In any civilized society, an identity is just a form of recognition. Don't make it look like there are citizens that are better than others, that there are parts of this country that deserve IDs and others that don't deserve. Tunajua ile uchungu mko naye ni kwa sababu there are sections and communities that had been marginalized for years, but under the broad-based administration, we have made sure that Kenya